Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Karibuni kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi cha Wanawake wa Neno kutoka Kanisa Kuu Ebeneza Shinyanga. Kipindi hiki kinaletwa kwenu nami Everine Kashaija kutoka katika idara ya wanawake, ambayo tumeandaa vipindi hivi vingi vikikujia kila siku ya Jumatano saa 4 kamili asubuhi. Vipindi hivi vimekuja kwa ajili ya kuelimisha, kuadibisha, pia kututoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Naamini ya kuwa tukianza wote na tukamaliza wote, hautatoka bure, utajifunza kitu, utaelimika na utajifunza pia na kuwafundisha wengine ambao hawatakiona kipindi hiki. Lakini nakukumbusha kwamba subscribe, share na comment, kwa sababu sisi tunakutegemea wewe. Ukicomment tutafuata yale uliotuambia, na ukishare pia utawasaidia wengine. Naamini ya kuwa kipindi hiki kitakwenda kutusaidia wote. Kipindi hiki kinapatikana kwenye YouTube channel yetu ya kanisa KKKT Ebeneza Kanisa Kuu Shinyanga. Anza nasi na umalize nasi. Siko peke yangu, niko na mwongozaji mwenzangu pia atajitambulisha na kuwatambulisha wageni. Karibu dada Reti.
Asante sana dada Evi. Mhali gani jamani? Naona leo mko salama kabisa.
Tuko salama.
Nimeamka salama na
Jambo kabisa
Ndio.
Mungu ni mwema.
Amen.
kabisa.
Jina langu ni Leticia Julius Gaspar, ni mtangazaji wako katika kipindi hichi cha Wanawake wa Neno. Kipindi hichi kinakujia kila siku ya Jumatano saa 4 kamili asubuhi na kinarushwa kwenye YouTube channel yetu ya kanisa ya KKKT Ebeneza Shinyanga. Leo kiukweli tuna mada nzuri sana iliyoko mezani kwetu na tutafanya mambo mengi na tutajifunza vitu vingi kupitia mada ambayo inasema leo, mzazi wa leo analea au anatoa huduma tu. Hapa tutajifunza vitu vingi na mzazi ulioko nyumbani, hata sisi hapa ni wazazi, ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tutajifunza vitu vizuri kabisa kwamba je, huwa tunalea au basi tu huwa tunatoa huduma. Leo tuna wageni wetu wazuri kabisa, tutapata maelezo hayo kutoka kwa baba mchungaji, lakini pia tutapata kwa mlezi wa familia pia, naye ana familia. Kwa hiyo atatupa mafunzo kwa nini sisi wazazi tunalea au basi tunatoa tu huduma kwenye nyumba zetu. Karibuni sana wageni wetu katika kipindi hiki kizuri kabisa na mada iliyoko mbele yetu na mimi iko mezani. Karibu sana baba mchungaji, ujitambulishe, na pia karibu mgeni wetu Mheshimiwa Mbise, mkurugenzi. Karibuni sana. Karibu baba.
Asante sana ndugu mtangazaji. Majina yangu naitwa Odolas Junda, ni mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria, inayofanya kazi katika mkoa wa Shinyanga na Simiyu. Mimi ni mkurugenzi wa elimu ya Kikristo kawaida na vijana wa dayosisi, lakini pia nafanya kazi kama mchungaji wa ushirika, yani chaplain wa chaplaincy ya Bushushu.
Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina yangu naitwa Isaac Bise. Mimi ni mwenyekiti wa vijana Dayosisi ya Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria, lakini pia nahudumia jamii kitaaluma nikiwa kama mkurugenzi wa kituo cha huduma ya mtoto na maendeleo ya kijana, nikidili na watoto, wazazi pamoja na familia. Asante sana.
Karibuni sana wageni wetu, mchungaji baba karibu, na mkurugenzi hapa, mshauri wa familia, karibu sana katika kipindi hiki.
Asante sana. Asante sana.
Kipindi hiki tumeamua tuwatafute wachungaji kwanza, kwa sababu wachungaji wanatuambia habari za neno la Mungu, na pia tunawatafuta washauri ili watushauri kwamba tunafanyaje. Mchungaji akisema neno la Mungu, mshauri akituambia kitu, naamini ya kuwa tutatoka tutakaa pale jinsi na kimwili pia.
Ya kiroho.
Ndio sasa nitaanza na baba mchungaji, kwa sababu baba mchungaji ndio kiongozi wa kanisa. Tuanze kwanza na neno la Mungu. Neno la Mungu linatuambiaje juu ya habari ya malezi? Kwa sababu mada inasema kwamba mzazi wa leo analea au anatoa huduma tu. Kwa hiyo tukianza na hiyo mada, tukaanza na swali kwa baba mchungaji, naamini ya kuwa tutakwenda vizuri. Je, baba mchungaji, Biblia inamfafanuaje mzazi anayelea kweli? Yaani kuna mzazi analea, lakini kuna mzazi ambaye analea kweli. Biblia inamfafanuaje huyo mtu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kimsingi Biblia inaeleza sifa za mzazi anayelea mtoto vizuri, na katika misingi hiyo kwenye neno la Mungu Biblia imefafanua vitu vingi. Na jambo la kwanza, yako mambo ambayo Biblia imetuhadharisha. Kwa mfano, Biblia inasema wazi kabisa, asiyewajali wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko hata yule asiyeamini. Kwa kumbe swala la kulea familia ni wajibu wa mzazi, na si wajibu wa mzazi tu, na watu wengine wote. Lakini ninapozungumza mzazi anayelea familia vizuri, moja ni yule kimsingi anayewafundisha watoto kulijua neno la Mungu, na akiwafundisha katika misingi hiyo kulijua neno la Mungu, kwa vyovyote vile wale watoto watakuwa watiifu na waaminifu. Lakini mzazi anayelea ni yule pia anayewapenda, kwa sababu huwezi kulea bila kupenda.
Ndio.
Ni lazima awapende wanafamilia wake, watoto wake, ndipo aweze kuwekeza nguvu ya kuweza kuwalea na kuwaelekeza wale watoto katika maadili mema. Lakini mzazi anapaswa pia kuwa na sifa njema kwa watoto, kwa sababu yako mambo ambayo watoto watatakiwa kuona kwa mzazi anayoyasema na anayoyafanya yanafanana, kwa sababu vitu vingine watoto wataangalia baba au mama anafanya hiki na mtoto ataka kufanya hicho hicho. Kwa hiyo saa nyingine baba akifanya kitu kizuri na mtoto ataiga, atafanya kitu kizuri. Baba akifanya vibaya na mtoto akaiga akafanya vibaya. Kwa mfano, baba ukiwa mtu wa matusi matusi na mtoto akawa anasikia kila siku matusi matusi, kwa vyovyote vile tutegemee kwamba ule mtoto atajifunza matusi. Wakati fulani nilikuwa nikitembea mtaani, nilipofika Shinyanga kwa mara ya kwanza, mtoto mmoja akamwambia mwenzake, wewe fulani, nitakupiga kama baba alivyompiga mama jana. Yule mtoto alikuwa hazungumzi kutoka hewani, aliona baba akimpiga mama, kwa hiyo alijua kumbe mama ni wa kupiga, na hii ndio maana anasema hivyo. Kwa hiyo Biblia inaeleza vizuri sana sifa za mzazi anayelea watoto vizuri.
Ndio.
Awe mfano anayeweza kukaa na watoto akawaonya, akawaelekeza, akawafundisha neno la Mungu, akawaeleza maadili yetu na tamaduni zetu za Kiafrika kulingana na Biblia ikataza ya mambo, kuwaeleza watoto mazingira yetu tunayotoka. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa kifupi katika swali lako ndugu mtangazaji kwamba Biblia inaeleza vizuri sana sifa za mzazi anayelea mtoto vizuri. Maana yake kuwaombea, kuwaonya, kuwaelekeza, kuwapenda, lakini mzazi mwenyewe awe na maadili mazuri ili mtoto aweze kujifunza kutoka kwa mzazi.
Asante baba mchungaji. Kwa hiyo ni kwamba mzazi lazima uwe mfano mzuri, sio mfano mbaya kama yule mtoto aliyekuwa anataka kuchukua mfano wa baba yake.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kumbe mzazi tukiwa na tabia nzuri, tukiwa na maneno mazuri, tukiwa tunazungumza na watoto au na wenzi wetu, tuzungumze yale maneno yanayoweza yakamjenga mtoto. Kesho na kesho kutwa huyo mtoto atakuwa na familia yake. Kwa hiyo huyo mtoto naye atakwenda kujenga familia yake vile vile jinsi wewe ulivyokuwa unalea mle ndani.
Kabisa.
Kwa hiyo mzazi mlezi, jaribu kuwa role model wa mtoto wako.
Kabisa.
Ndio, ndio.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Yaani hii inatufunza kwamba hata mzazi mkiwa mna makosa nyumbani, hakikisha mnayamaliza chumbani, mtazamaji. Kwa ukiona familia, wewe baba, wewe mama, mna ugomvi nyumbani, hakikisha mnayamaliza chumbani ili msiwaoneshe watoto ile tabia ambayo inaenda.
Amina.
Kwa hiyo hata siku akioa na yeye au akiolewa, inaweza ikamsababishia kwamba kumbe mimi nilikuwa nalelewa hivi na mke wangu nitamtreat hivi au mume wangu nitamtreat hivi. Kwa ndugu mtazamaji, tuhakikishe kabisa tunalea watoto wetu katika njia ambayo hata wao wataweza kuishi nayo. Naomba niende kwa mshauri wa familia.
Naam.
Kuna tofauti gani kati ya kulea na kuhudumia?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuna tofauti kati ya kulea na kuhudumia, kwa sababu malezi ni kitendo kinachoambatana na ukaribu wa mzazi na mtoto, kumrudi mtoto pale ambapo anakosea, kumshauri mtoto, Kumwezesha, manake tunavyosema kumwezesha sio kumwezesha kifedha, kumwezesha hata katika zile hatua zake. Kwa mfano mtoto mdogo anayekua akiwa anatembea huwa anatembea na zile tete, anaanza zile step moja anarudi chini. Kitendo cha kumtembeza mtoto, yale ni malezi. Anayehudumia hawezi kulifanya hili, maanake anayehudumia anahakikisha mtoto amekula, nimenunua chakula kiko nyumbani, nimelipa house girl yupo nyumbani, nimeweka katuni nyumbani, sijui nimeweka, let's say nimeweka vifaa vingine vya michezo nyumbani, lakini hajajua kwamba huyu mtoto ana hisia. Umezaliwa, umezaa mtoto, huyu mtoto ni bloodline yako, ni damu yako ambazo zimeambatana zikiwa na vinasaba vyako. Ana hisia na wewe, kuna saa anatamani akae karibu na wewe. Sasa wewe unakuwa hauna ule muda, unabaki kumhudumia badala ya kumlea. Sasa unavyomhudumia badala ya kumlea, ndio ile unakuta house girl anakuja anajiattach na yule mtoto, kwa sababu mtoto anaanza kuwa na hisia na house girl, anapoteza hisia zake kwa mama, kwa sababu mzazi amekaa mbali.
Kwa mzazi, sawa sawa.
Na wakati mwingine mnaweza mkawaangalia watoto wakiwa wadogo, wana tabia ya kwamba anaweza ukamuignore, ukampuuzia, akalia sana. Unamuita dada, dada mwangalie ana shida gani? Sio ana shida gani. Zile ni hisia kwamba nakuhitaji, ni kauli yake ya kuongea, kwa sababu bado hajajua kuongea. Ni kama anakuita kwamba haunisikii, unanipuuzia.
Anakuita
Sasa haya mengi watu huwa hawayaangalii, wanaangalia tu kwamba niko busy kutafuta uchumi, lakini unasahau kwamba unachokitafuta haukitafuti kwa ajili ya hujamwandaa yule anaenda kukitumia.
ndio kukitumia baadaye.
Mtu anakwambia natafutia watoto wangu maisha ya kesho, kwamba anapambana kwa ajili ya wale, unamtafutia mtu ambaye hujamlea maisha. Una uhakika atayaishi hayo maisha unayomtafutia?
Hujamuandaa.
Manake hawezi kuyafikia kwa sababu hujamlea, umemhudumia.
Hujamuandaa.
Hapo ndo tofauti ulipo. Kuhudumia, una provide service, unatoa huduma, unaachana na habari za kutaka kujua maendeleo na nini. Lakini kulea, kila stage ya mtoto unaitambua. Anatambaa, unaitambua. Mtoto anaanza kuongea, unaitambua. Sasa kama akiongea wewe hutaki kumuongelesha, anaishi na mdengereko, kesho utashangaa unakuta mtoto wako anaongea kindengereko nyumbani kwa sababu alikuwa anafundishwa na nani?
Ni kweli. Wakati nyumbani Wachaga. Ni kweli.
Na house girl mdengereko.
Ndio.
Wewe ni Mchaga, mtoto anaongea kindengereko, unajiuliza wapi? Kumbe kaanza amelelewa na house girl. Kwa hata anachokiongea yule dada anaona hiki ndio sahihi.
Ndio sahihi.
Akiongea neno la kindengereko na yeye analinyaka hilo hilo, hata watataniana na house girl, kesho limekuwa ni neno. Kesho kuta kabisa miati kingine. Unashangaa mtoto anakuwa anaongea lugha sio ya kwake.
Ambayo sio ya
Unajiuliza mtoto anaongea vitu gani? Ana mapepo. Utaanza kutafuta wachungaji bure kuwatesa tu, kuambia tuombee, tuombee, kumbe sio tuombee.
kumbe pepo ni wewe mwenyewe.
Uzembe ni wako, pepo ni wewe.
Umeona
Mkurugenzi, unataka kutuambia kwamba hii ni kama uzushi fulani, nataka niwachokoze wa baba. Kwa hiyo nyinyi wa baba maana yake ni kwamba mnahudumia, hamlei, kwa sababu mara nyingi hampo na familia. Si unataka tu kuafodi mtoto ameafodi na nini vitu vyake ambavyo anahitaji, labda chakula, vitu gani, wewe baba ndo unahangaikia hivyo vitu, lakini mama yeye anamlea yule mtoto. Kwa hiyo nyinyi pia ni wahudumiaji, lakini sio walezi.
Kiuhalisia sisi sio wahudumiaji tu, ni wahudumiaji na ni walezi. Kila mzazi anatakiwa atenge muda wa kukaa na watoto. Baba, kama unafika nyumbani saa 2, tuseme umechelewa kwa sababu ya vitu vingine hivyo vya mihangaiko, lakini huwezi kukosa lisali moja la kukaa na watoto.
Ni kweli.
Mnaweza mkaangalia taarifa habari pamoja, ukawafundisha hizo sitting strategy, muda huu ni muda wa attention, mkamaliza, mtaenda kula pamoja, utafundisha mtoto wako kula. Hayo ndo malezi yenyewe.
Ndio.
Zile tabia ndogo ndogo ambazo unaona zinapotea, utamrudi mwanao kwamba huku unakoenda unaenda kupotea.
Sio kuzuri.
Utaziona kama alikuwa na tabia ya matusi, hata ule muda wa chakula akikosa na mwenzie, utaona kabisa ata react namna gani, atatukana, utajua kumbe aka kameanza tabia ya kutukana siku hizi.
Ni kweli.
Kwa hiyo issue sio kwamba baba hawalei, issue baba wanatunza, wanatoa matunzo, lakini pia wanalea, ingawa muda wao ni mchache wa malezi kulingana na harakati za maisha zilivyokaa. Kwa sababu tukumbuke, mchungaji atanisaidia, baba ndio kichwa cha familia, lakini ndio provider wa familia. Hakuna sehemu ambapo maandiko yamesema kwamba mwanamke ndio awe provider wa familia. Baba ndio anatakiwa provide, hakikishe kila kitu kimekaa sawa sawa. Kwa Kuanzia mke wake kuvaa mpaka watoto kula, kulala, kila kitu ni kazi yake. Sasa kama ni kazi yake, lazima hivi navyo avihakikishe vimetimia, arudi upande wa pili aendelee na malezi pia.
Baba mchungaji, kwa
Labda kwa nyongeza, ndugu mtangazaji, katika swali hilo kwamba baba sio mlezi, ni mtu wa kuhudumia. Mimi nataka niseme kwamba kwa mujibu wa maandiko matakatifu, Biblia, baba ndio mchungaji wa familia. Na kama baba ndio mchungaji wa familia, anatakiwa kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa, hata kama ni kwa dakika chache, akizingatia mazingira yake na ratiba zake zilivyo. Hata angepata nusu saa kukaa na watoto kila wakati anapokuwepo nyumbani, inatosha sana wale watoto kujiatachi kwa baba, kwamba baba alikuwepo na amesema hivi, ametuelekeza hivi.
Inatosha.
Kwa hiyo ni vizuri muda wote anaopatikana kwa baba, iwe ni dakika 10, iwe ni nusu saa, ule muda unapopatikana. Ni kweli sikatai kwenye baba ndio muda mwingi wako safari kwa majukumu mbalimbali, lakini ule muda anaopatikana nyumbani baba ni vizuri akautenga kwa ajili ya watoto. Hata kama ni siku moja, anaweza kukaa na watoto, hata akiondoka mwezi mmoja, watoto bado watakuwa wanakumbuka namna walivyokaa, walivyoongea na baba.
Ni kweli.
Ishu kubwa ni muda wa kukaa na familia. Kwa hiyo baba ni kichwa cha familia, baba ndio mchungaji kimsingi wa familia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na Biblia imeelekeza hivyo, na Biblia inataka hivyo kwamba baba ndio mchungaji wa familia, ni lazima kwa gharama yote ile apate muda kukaa na watoto, kwa kuzungumza naye mawili matatu, hata kama hayupo muda mrefu, ule muda anaokuwepo apate nafasi ya kuongea na watoto.
Ni kweli. Mpenzi mtazamaji, nafikiri umepata kitu hapa. Mchungaji kaongea, mshauri kaongea. Naamini ya kuwa inabidi tutenge muda kwa ajili ya watoto. Kama ukirudi baba, mama, sasa hivi na sisi wakina mama ni wapambanaji, hatukai nyumbani. Lakini ule muda mchache unaorudi pale nyumbani, hebu kaa na watoto wako, zungumza, tafuta homework zao, ziangalie, waulize maswali, cheza nao. Yaani hiyo unaweka ukaribu kati yako wewe na mtoto, upendo kati yako wewe na mtoto. Ndio maana leo mada inasema hivi, mzazi wa leo analea au anatoa huduma tu? Kwa hiyo tujiulize sisi wazazi, tunalea au tunatoa huduma? Kupitia hiyo, subscribe, share na comment katika YouTube channel yetu ya kanisa KKKT Ebeneza Kanisa Kuu Shinyanga. Uko pamoja nasi wanawake wa neno, na tunazidi kukupa maneno mazuri hapa tukiwa na wataalamu wetu wazuri kabisa wabobezi. Na kipindi chetu kila siku huwa lazima tuwe na mchungaji ili atupe neno la Mungu, na pia tunakuwa na mtaalamu wa ile mada ambayo inakuwa iko mbele yetu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, usitoke katika chaneli hii, endelea kutufuatilia mwanzo hadi mwisho. Saa 4 kamili asubuhi tunapatikana kila siku ya Jumatano. Niendelee kwa mshauri. Ni dalili zipi zinaonyesha mtoto anakosa malezi? Anakosa malezi mazuri ya wazazi. Wakati mwingine unaweza ukamwona mtoto lakini kumbe unaona kwamba huyu mtoto mbona kuna kitu fulani anapungukiwa. Ni dalili zipi? Yaani wewe kama mshauri wa watoto.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wa dalili ambazo zinaonyesha kwanza mtoto anakosa malezi ya wazazi, kwanza mtoto huwa ana kitu kinaitwa sonona. Mara nyingi mtoto ambaye hapati malezi halisi ya mzazi anakuwa na stress, yani ile sonona inamsonga kwa sababu anawaza vitu vingi, aidha baba anipendi, mama anipendi, au mimi mbona wenzangu nikikutana nao wanasimulia hadithi za baba yao, za mama yao, mama jana tulikuwa tunacheza na mama, jana si baba tulienda naye sehemu gani.
Baba akasema hivi, mama akasema hivi. Ndio.
Yeye akijiuliza mimi ni lini nimekaa na mzazi wangu, hana jibu.
Na wazazi wote wapo au walezi wapo.
Na wazazi wote wapo. Kuonana nao, kuna watu kama kwa mfano mikoa ya Dar es Salaam hajaonana na mtoto wake mwezi mzima, na wanaishi nyumba moja, wanalala nyumba moja. Baba anaingia saa 6, anatoka saa 11.
Mtoto bado
Mama anaingia sijui saa 5, saa 11 akaondoka. Wanapishana. Mtoto anachokutana nacho ni pocket money ya shule, labda na mahitaji.
anapata mahitaji.
Lakini kukaa na baba yake hata kumake stories wakacheka haipo.
Hamna
Ni kwa sababu gani? Kakosa malezi ya wale wazazi. Kwa kinachomkumba, hata kama uwe na hela nyingi kiasi gani, haziwezi kurudisha hayo malezi au ule upendo kwa mtoto.
upendo.
Sonona itamkumba tu.
Kumbe na watoto wanapata sonona.
Wanapata sonona sana sana tu, wanauliza maswali, anatatafuta mtu anayemwamini kwa sababu hajapata ule upendo wa wazazi.
Kuna yule mtu anayemwamini kuliko wote, atachagua tu. Yaani kuna sehemu sijajua anaongoza ni spiritual, lakini kuna namna damu yake ikiweza kujiattach na mtu atamuuliza. Mimi nalea watoto na najua kuna mtoto anakuwa huru kuja kwangu kuliko kwenda kwa madam, na ni wa kike, na ana uwezo wa kukueleza vitu vya nyumbani vyote, na ukajua kabisa mtoto unamsaidiaje, kwa sababu amehisi kwamba hapa ni sehemu salama.
Ndio. Imagine. Vyote. Ndio.
Kwa mtoto akishajihisi kwamba hapa ni sehemu salama, ana uwezo wa kukuuliza yale maswali yanayomsumbua kichwani. Sasa
Ambayo angeweza kumuuliza mzazi au mlezi.
Alipaswa kumuuliza baba au mama. Sasa hiyo ni dalili namba moja ya sonona.
Ndio.
Lakini dalili ya pili ni mtoto asiyekuwa na msimamo wa maisha yake. Haelewi ni kipi anachotaka, haelewi ni kitu gani afanye. Ndio wale watoto darasani ambao wakikaa, anayesema ndio hayupo, hapana hayupo, ana shauku muda wote, hana confidence.
Hayupo.
Na confidence inajengwa na mzazi.
Na mzazi.
Ukitaka kujua hilo, mwangalie mtoto wako ambaye umemlea wewe akiwa nje ya maeneo ya nyumbani, akakutana na mtu ambaye amemchokoza au ametaka kumdhuru, anamwambia naenda kumwambia nani? Baba.
Baba, ndio.
Naenda kumwambia mama.
Ambia mama.
Kwa sababu anajua usalama wangu uko kwa baba na mama, ulinzi wangu uko kwa baba na mama.
Ndio. Ndio.
Mwalimu wake wa kwanza ni baba na mama.
Ndio.
Amemkosa mwalimu wa kwanza, kinachofuata ni nini?
Anapata sonona.
Sonona namba moja. Kinachofuata sana kosa kujiamini. Haelewi anataka nini, yaani yeye yupo tu. Kwa sasa anavyokosa kuelewa anataka nini, hii nayo inampeleka kwenda kukosa msimamo hata wa maisha yake.
Ni kweli.
Na msimamo wa maisha unatengenezwa kuanzia chini.
Lakini mkurugenzi, wakati mwingine wa baba wanakuwa wakali sana na watoto wanakuwa wanaogopa.
Naam.
Kwa hiyo wababa pia wanapaswa kuwa wapole, hata kama unakuja usiku, lakini hata at least anapokuona unaonesha upendo, yule mtoto hawezi kupata hiyo sonona. Lakini kumbe tumegundua pia mtoto anapata sonona akiwa na umri mdogo. Sasa hiyo si ndio inamkuza mpaka anakuwa mkubwa, anakuwa na mambo tofauti kabisa.
Kabisa.
Mtoto yuko peke yake peke yake,
Anajiamulia vitu mwenyewe na maamuzi yake ni magumu, na ndio wale tunasema ana roho ngumu. Unasema mtoto ana roho ngumu, sio ana roho ngumu. Mlishamtengenezea mfumo ambao umemharibu kisaikolojia.
Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, kwa kweli hapa tunajifunza vitu vingi sana. Wewe mzazi ulioko nyumbani, hakikisha unapata nafasi kubwa ya kuweza kulea mtoto wako kwa nafasi ya kipekee kabisa. Lakini wababa tunawaomba pia, katika malezi yenu msiwe wakali kwa watoto. Hii inawasababishia wanaweza kupata hiyo sonona kama ambavyo ametuambia mkurugenzi wetu. Niende kwa baba. Baba, kwa nini watoto wengi wanapata mahitaji yao lakini bado wanakosa yale malezi? Yaani wanapata kila kitu kwenye familia lakini wanakosa yale malezi ya baba na mama. Labda mtoto akiwa anahitaji kitu mzazi anaweza kumtimizia, lakini wale wazazi kuwa karibu na mtoto ndio wanakosa.
Asante sana ndugu mtangazaji, na nadhani ni vizuri tukaelewa na jamii ikaelewa kama ambavyo ilisemwa awali kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya kuhudumia na kulea, kwa sababu kulea ni zaidi ya, ina vitu vingi sana tofauti na kuhudumia. Kuhudumia naweza nikaleta mahitaji yote, kalipa ada, kanunua uniform, chochote kinachosema mimi nitatoa, lakini kuna zaidi ya hilo tunapozungumza habari ya malezi. Malezi unafuatilia maisha ya mtoto hatua kwa hatua, tabia yake, mwenendo wake. Saa nyingine ukikaa karibu na mtoto unaweza hata kujua huyu mtoto ninavyomwangalia mwelekeo wake ni huku. Akizungumza unaelewa huyu mtoto mwelekeo wake ni huu, utajua kila kitu. Na akiwa na shida, kama we ni mlezi kweli unamlea mtoto vizuri, hata akirudi tu ukimwangalia unamwona mtoto ana shida kwa sababu unamlea. Lakini usipokuwa mlezi wa karibu, hata kama ana shida si rahisi kujua ana shida, hata kama hajakueleza. Kama ni mlezi wa kweli utamjua tu mtoto leo huyu anajitahidi kujificha, lakini huyu ana shida. Huko ndio kulea huko.
Ndio.
Kwa hiyo unamjua mtoto in and out, kwamba akizungumza Unaona huyu hapa amezungumza tu ila ana shida, akicheka unaona kicheko hiki amecheka, kuna kitu anakificha, huyu atakuwa na shida. Huko ndio kulea, unafuatilia maisha yake yote, hatua zake zote, unamtambua mtoto alivyo. Akija unajua tu leo huyu ana shida, anajitahidi kupita hivyo, lakini atakuwa na changamoto, lazima utavijua. Huko ndio kulea. Sasa changamoto iliyopo ni kwamba watu wengi wanatoa huduma, sio kulea. Akiambiwa mtoto ana shida hii atafanya, lakini anajua mtoto yule yukoje, mtoto ana maisha yake yakoje, mwenendo wake ukoje, tabia zake zikoje, zungumza yake ikoje, vaa yake ikoje, kwa sababu unahudumia. Lakini je, anavyoishi na jamii kule, anaishi na jamii, anaishije na watu wale anaokaa nao pale wa karibu, anaishi nao vipi?
Ndio.
Sasa huko ndio kulea huko, unamjua mtoto. Na saa nyingine unataka kujua mtoto mwelekeo wake, huyu mwelekeo wake anaweza kuwa mwalimu, huyu mtoto atakuwa hivi. Unaanza kumuona mapema. Wenzetu wa nje wanaanza kujua vitu vya mtoto tangu akiwa mdogo.
Ni kweli.
Na mara nyingi sasa sisi kwa sababu ya kutokujua taratibu, saa nyingine tunawapangia watoto utaishi hivi. Akifika kule akimshinda, hawezi kutumia jitihada za ziada, kwa sababu mambo mengine alikuwa anapangiwa tu na mzazi. Kwa hiyo unapolea unajua mtoto mwelekeo wake ukoje, utamlazimisha kufanya vitu vingine. Kwa nini? Kwa sababu mzazi wewe si unamjua mtoto wako, unajua uwezo wake wa kufikiri, unajua watoto wote ukiwaleta watano, kama wewe ni mlezi unajua huyu na unajua kabisa huyu ni uwezo wake ni huu hapa, na unajua ukiondoka nyumbani ni yupi kumwambia funguo ziko mahali fulani, kwa sababu unawafahamu, si unawalea.
Akakumbuka. Ndio.
Unajua huyu watu wakija hapa, huyu kwa akiulizwa hivi atajibu hivi, unawajua. Kwa sababu nini? Kwa sababu ni mlezi, ni mzazi, unawalea. Sasa watu wengine wanatoa huduma tu, lakini halei. Kwa hiyo mtoto anapata ndio
Sasa baba mchungaji, hapo hapo tunawezaje kutafuta maisha, kutafuta pesa na kufanya kazi, lakini huku tukimlea mtoto? Tunatafuta maisha lakini tulee pia, tunawezaje?
hapo ni lazima, ndugu mtangazaji, mzazi atenge muda. Lazima ajue huu ni muda wa kazi, huu ni muda wa familia. Ni lazima, kwa sababu mzazi yoyote popote pale wanaponisikiliza na kututazama, ukiwekeza muda mkubwa kwenye kutafuta mali na ukaacha kutenga muda wa kulea watoto, zile mali kuna siku zitageuka, utaziona ni chungu.
Ni kweli.
Hebu fikiri mtoto ambaye wewe umetafuta fedha nyingi, lakini hukuwa na muda wa kumlea kwenye mazingira ambayo atakuwa baadaye awe raia mwema tu, awe mtu ana mchango kwenye familia, hukumlea. Kwa mfano, unarudi unakuta watoto labda walikuwa wanaangalia picha chafu tu, na wewe mzazi kwa sababu huna muda umekuja umeona hayo, pengine watoto huwa haupo, wanaenda kuvuta sigara huko, kuvuta bangi, saa nyingine wameenda kulewa, lakini wewe unatafuta pesa, kwa sababu kuna siku watakuja kukua, wataanza kufanya uhalifu. Pesa zile zile utaanza kuzitumia kutaka kuwaokoa watoto wako, kitu ambacho hutakiweza. Ndio maana mithali zinasema samaki mkunje angali mbichi.
Mbichi.
Mtoto unaanza kumlea tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo ni lazima wazazi, hata watu wangefanya na nini, lazima watenge muda, muda wa kulea familia, muda hata una muda wiki nzima, hata ukipata Jumapili tu umeenda kanisani umerudi, huo muda badala ya kwenda kuzunguka mtaani, zunguka na watoto wako.
Muda ni muhimu. Inatosha. Ni kweli.
Hata ungewapakia kwenye gari tu kakaa nao, unaenda mahali, the way wanavyozungumza na wewe, wanavyo interact na wewe, utaanza kujua hitaji la watoto.
Ni kweli.
Hata mimi na watoto kuna wakati wananikosa muda mrefu, unafika pale unaona kila mmoja hataki kutoka na kuzunguka tu, anakaa hapo. Hiyo ni alarm kwamba kuna kitu wanakikosa kwako.
Yes.
Lazima wasogelee watoto.
Ni kweli.
Sasa bahati mbaya sana, mzazi yupo busy kazini, na akirudi jioni yuko busy na simu, yuko busy na kompyuta. Sasa hivi kuna kombe la dunia, yuko busy na kombe la dunia, na ananyameza kaa pembeni huko, mimi naangalia mpira mpaka saa 8 za usiku.
Naangalia mpira
Watoto wanalala, yeye anaamka tena alfajiri, hayupo, hajui kinachoendelea.
Anaondoka, Ndio.
Lakini Hilo kombe la dunia ni la muda tu.
Mhm.
Hao watoto wakiharibika, kilio kitakuwa cha kwako cha maisha yote.
Mm. Milele kabisa.
Hapo hapo naongezea baba.
Kwa hiyo ni lazima mimi nazungumza, lazima kutenga muda utofautishe.
Mm.
Mimi ni mchungaji kanisani.
Mm.
Nikifika nyumbani lazima niweke uchungaji pembeni, niwe baba wa familia.
Mm. Ni kweli.
Mtu ni askari, ukifika nyumbani weka combat zote pembeni, ukae kuwa baba.
Mm. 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 Ndio.
Watoto wakuchukulie baba, wewe sio askari.
Sio askari, wewe ni mzazi.
Ndiyo tutaweza kuinusuru familia katika kunusuru kizazi katika maisha tunayonao leo.
Mm-hmm. Mshauri, naomba nikuulize kitu.
Naam.
Simu zinaathiri vipi malezi?
Kwa minajili ya kuachia watoto simu au kuwakabidhi simu zinaathiri malezi kama utakuwa hujamuelekeza kitu gani cha kutumia kwenye simu, kwa sababu simu siku hizi inaingia kila program unayoitaka, na sasa hivi tuna AI ambayo pia imekuja kurahisisha zaidi kile ambacho mtoto alikuwa ulikuwa una uwezo wa kumficha, sasa hivi huwezi kumficha tena.
Mm. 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 Kwa kasi sana. Mm. Ni kweli.
Akiingia kwenye AI mode itampa kila kitu.
Ndio.
Hata swali ambalo alikuuliza ukashindwa, ataliuliza pale na atakuja atakwambia ile swali uliloshindwa jibu lake ni hili.
Ataingia. Mm. Mm-hmm.
Unaona? Na kile ulichomdanganya atakipata pia kupitia simu hiyo hiyo.
Mm. Mm.
Wewe umemdanganya kwa sababu labda umetaka kufumba, lakini umeshamkabidhi simu.
Ni mtoto. Ndio.
Na sasa hivi mtoto akishajua kuandika na kusoma kwenye simu ana search, anaingia kwenye search engine, anafanya kila kitu, ana
Sekunde kufungua simu. Anakuzidi hata wewe mzazi.
Anamaliza.
download games, ana download anachotaka, ana download cartoons.
Mm. Ndio.
Sasa vile vitu kama
Lakini pia anachokidownload au anachokitafuta mule kinakuja na access. Yaani sio kwamba atakuja na hilo swali.
kina package,
Na package.
Mm.
yani kinakuja chenyewe na ki emoji, package kidogo kama kinyongeza.
Mm-hmm.
Sasa kile kinyongeza ndo tunakutana na haya mambo ya lesbian na gayism, habari za mapenzi ya jinsia moja ya usagaji na ushoga.
Kinyonge. Mm. Mm. Ushoga na usagaji.
Ndo hayo sasa wanaingizia mle. Washajua watoto wetu wanapenda katuni na sisi tumejiachia.
Mm. Mm, kwamba anapenda katuni.
Umeona ni sifa kwamba nitoe 300,000 nikanunue simu niwaachie watoto nyumbani wanachezea wakitoka shule. Kwa nini hao wasiende kuchezea mpira nje? Wasiende kuchimba vishimo wacheze na nigololi?
Mchanga nje.
Kwa nini wapike, watengeneze vijiko vyao, watumie akili yao badala ya kwenda kutumikishwa.
Wapike, wapikie. Mm.
Ilitakiwa wakatumikisha akili zao ili ziendelee kuchaji zaidi.
Ndio.
Zamani nakumbuka sisi tulikuwa tunatengeneza vile vigari hivi vifuso unavyoona vinavyomwaga mchanga.
Ehe.
Unatengeneza na unakifunga bomba juu.
Na box.
Zamani vilikuwa vina bomba hapa nyuma ya kibini. Unakifunga na ile bomba nyuma ya kibini na unapakia kiudongo chako, ukifika unazungusha kile kijiti ambacho ndo kama oskani, kama sterling sasa, afu unavuta kama kinamwaga.
Ndio. Unamwaga. Ehe. Kinamwaga.
Sasa hivi ni nani anatengeneza hicho?
Wala hata hawajui.
Hawapo kwenye generation ya sasa.
Hawajui kabisa.
Ni kwa sababu gani? Tumehamishia watoto kwenye teknolojia ya simu. Tumesahau kwamba hata hii simu unaweza kukuta ni mtoto wa Kichina amekaa akatengeneza kwa sababu amepata muda wa kucheza na vitu ambavyo vimemzunguka.
Na inawezekana ni mtoto wa Kichina kweli.
Obvious, vitu vilivyomzunguka ndio vimemfanya aweze kupata uvumbuzi.
Mm.
Lakini wewe kwa sababu umeamua kumwachia mtoto, athari yake sasa unamtengenezea kwanza uraibu wa simu, lakini pia unamtengenezea domanti ya akili yake.
Mm.
Akili yake inalala, yani hawezi kuwaza bila kwenda kwenye search engine ya simu.
Inalala, haichangamki.
Ukimwambia hata 6 mara 12, calculator iko wapi?
Haraka.
Zamani tulikuwa tunakariri table ya 1 mpaka table ya 12, sasa hivi hazipo darasani.
Ndio. Ya 12 tena hata hamna.
Kwa hiyo hata zile akili kuchaji haraka haraka inapungua pia.
Mm.
Kwa hiyo unamtengenezea udomanti wa ubongo wake.
Sasa mzazi aanzie wapi kujenga ukaribu wa mtoto wake? Kama ameshaharibu kote huko, mzazi aanzie wapi ili yani angalau basi tuone kwamba hicho kizazi kinaokoka. Aanzie wapi huyo mzazi?
Kwa mzazi ambaye anahisi kama amechelewa baada ya kupata kipindi hiki, hajachelewa sana, ana uwezo wa kuanza. Na uwezo wa kuanza ni kuanza kutenga muda kwa ajili ya familia yake, ya mtoto wake. Hakikisha anamjua mtoto wake anakula nini, anavaa nini, anaenda wapi, ana rafiki ni nani, anachezaga na nani, akitoka shule anarudi na nani, ana stori gani za shule, ana stori gani za mtaani ambazo anazo. Atengeneze ule ukaribu. Akitengeneza ule ukaribu, utamfanya yule mtoto aanze kurudisha mapenzi taratibu, na baadaye ana uwezo wa kumweleza hata yanayomsibu.
Kwa wazazi.
Kuna watoto wa kike wanakuwa sasa hivi, unakuta anafikisha umri wa balehe, mama yake hata hajui kama mtoto wake anavaa pedi, hajui ni nani alimfundisha, hajui Ananunuaga wapi hizo pedi haelewi, lakini unakuta labda ni house girl aliingilia au ni rafiki yake ambaye ndo alitangulia kubalea akamwelekeza kwamba hii anafanyika hivi na hivi na hivi.
Hajui kabisa. Haelewi. Mama anashangaa anakuja kuulizia baadaye, wewe tayari.
Baadaye ndo anakuja kushangaa mtoto alishabalee, kumbe alishavunja ungo zaidi ya miezi 4 iliyopita. Kwa hiyo tutengeneze ukaribu na watoto, ndio hilo jambo la msingi.
Ndio.
Asante sana mkurugenzi. Kwa dakika chache tu tumpe baba mchungaji hapa tuwaambie kanisa linasaidia vipi wazazi wetu au wazazi kuwalea watoto wetu kwa sasa. Kwa dakika chache tu, baba mchungaji.
Mimi ndugu mtangazaji, maoni yangu ni kwamba kanisa lina wajibu wa sio tu kwa wazazi mpaka kwa watoto. Kwanza kuwakumbusha wazazi wajibu wao katika maandiko matakatifu. Kama nilivyosema mwanzoni, asiyejali wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko hata yule asiyeamini. Ni lazima kurudi kwenye utaratibu wa familia, wazazi wawafundishe watoto neno la Mungu. Mzazi ambaye haendi kanisani, hakuna muda wa sala nyumbani, kama yeye mwenyewe ni umuhimu, hawezi kuambia watoto kufanya hivyo. Lakini kanisa lina wajibu kuwekeza nguvu kubwa katika kuwafundisha watoto misingi ya neno la Mungu. Na anasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Kwa sababu wakijua hiyo kweli watakuwa huru. Wakijua kweli hawatawaza mabaya, watakuwa na hofu ya Mungu, hawataenda kupanga vitu vya ajabu ajabu. Kwani kwa sababu wanaijua kweli. Hata mtu akija na vitu tofauti, wao kwa sababu wanaijua kweli watajitenga na huo uovu, watakaa kwenye hiyo kweli.
Ni kweli.
Kwa hiyo kanisa lina wajibu, na hapa ndio changamoto ipo makanisani. Mimi ni mchungaji na wachungaji wenzangu popote wanaposikia, tunaandaa makongamano mengi makanisani, semina nyingi kanisani zina gharama kubwa, lakini ni mara ngapi tunatenga semina za kuwafundisha kukaa, semina za kuwafundisha wazazi namna ya kulea familia tu kibibilia.
Namna ya kulea familia.
Ni mara ngapi tuna semina nyingi sana, utafundishwa uchumi, fundishwa kukombolewa, lakini kuna mambo ya msingi ambayo tumeacha huku nyuma. Wazazi wengine wamejisahau kulea familia, lakini si tu wazazi, hata watoto wenyewe. Ni mara ngapi kanisa, baraza la wazee, kamati zinazohusika kwamba tutakuwa na semina ya watoto mara ngapi kwa mwaka? Hizo semina hazipo, kwa sababu vinavyofundishwa kanisani ni viko juu ya uwezo wa watoto.
Ni kweli.
Lakini kumbe kanisa lingeweza kuweka utaratibu, kama kuna semina tukaleta wana saikolojia, wapo wachungaji waliosoma psychology, wakaja wakakaa wakazungumza na watoto wakawafundisha kwa level ya kwao. Kwa sababu mtoto unapomleta wa darasa la pili, darasa la tatu, unamfundisha mambo ya ukombozi, sio na nini nini, na wanavyojua hivyo.
Ndio. Haelewi.
Na siku hizi mafundisho yamekuwa mengi ya kuleta udongo na nini, mtoto wala hawezi kuelewa huko. Lakini tukiwekeza huku kuwafundisha watoto misingi ya neno la Mungu wakiwa wadogo, kwa level ya kwao, mimi na uhakika mbele ya safari tutakuwa na kizazi kizuri chenye uadilifu.
Asante.
Wenzetu kule Ulaya kanisa linaharibiwa kwa sababu waliyapuuzia ya mambo. Lakini sisi nadhani kanisa lina wajibu wa kuwekeza kuanzia ngazi ya chini. Kama tuna semina ya watu wazima, tunaona semina ya uchumba, si urafiki, uchumba hadi ndoa, tuna semina za uwakili, tuna semina si nani, zote hizo ni sawa. Lakini ili kundi hili ambalo ndio linaharibika linapata nafasi. Semina za vijana za wiki nzima zipo?
Hazipo.
Kwa sababu hata ukienda kwenye makongamano hawatafundishwa kama tungekuwa na semina ya wiki nzima ya vijana, wiki nzima.
Ni kweli.
Na vijana wenyewe wana level tofauti, wapo wa darasa la 7, wapo hao wanaorudi siku hizo wanapata kipaimara. Mimi nilikuwa nimeanza darasa la kwanza na miaka 12. Sasa hivi watu 12 ndio wanamaliza darasa la 7, sio 13 wanaanza form 1, sijui mimi ndio nilikuwa darasa la sasa.
12 anaanza form 1.
Mafundisho niliyofundishwa mimi na huyu anayefundishwa sasa hivi, lazima tukubali kuwatenga.
Ni kweli.
Lakini jambo lingine, Jumapili watoto wanapokuja kwenye ibada, ni mara ngapi wachungaji anatenga muda kwamba leo naenda kusali na watoto ili niwafundishe neno la Mungu?
Namna. Ni kweli.
Kwa sababu anayefundisha neno la Mungu ule sio mchungaji, sio mwinjilisti, ni mlei wa kawaida. Je, tunapita kwenda kuona vinavyofundishwa ndio vyenyewe?
Au kule wakifika wanaimba mapambio, wakimaliza wanaondoka.
Wanaondoka.
Hilo nao ni swala la kutafakari pia Kwa hiyo hayo mimi ndio nafikiri kwamba kanisa lina wajibu wa kurudi kule kuangalia kinachofundishwa, lakini kuwekeza nguvu kubwa kuwafundisha watoto na Mungu.
sana sana.
Wakilijua neno la Mungu, wakijua hiyo kweli, tutakuwa na kizazi kizuri.
Asante sana. Asante sana baba mchungaji, asante sana mshauri. Mshauri kidogo kwa dakika kidogo su, dakika moja nusu dakika.
Naam.
Utuambie na wewe umeonaje kuanzia mwanzo mpaka mwisho, jinsi ya mjadala jinsi ulivyokuwa. Umeuonaje huo mjadala? Kuna kitu cha kurekebisha au kuongezea kidogo?
Hakika mjadala ni mzuri na mbarikiwe sana kwa kubuni kitu hiki.
Asante.
Mnaweza mkaona mnafanya kitu kidogo au mnafanya kitu kinachookoa Ebeneza, lakini sio Ebeneza. Kinaokoa Tanzania na ulimwengu. Watu watakaofuatilia baadaye, mwanzo utakuwa mdogo, lakini baadaye utakuwa ni mwisho wa kishindo. Watakaofuatilia ni wengi, kwa sababu mmeamua kuchukua hatua ya kukomboa ulimwengu kutoka katika jahazi linalokuja la kutaka kuzamisha kizazi ambacho kinaibuka sasa hivi. Mungu awabariki. Mimi cha kuongeza sana sina, lakini ongezeni juhudi kwenye vipindi na mada zingine zinaweza zikawa zinarudiwa. Mada ya leo ni pana sana, ni mada ambayo inahusiana na malezi, ni mada ambayo hata tukikaa masaa 6 hatuwezi kumaliza. Kwa hiyo mnaweza mkaendelea mkaziskip, alafu mkaziweka kwamba mwakani tutaanzia hapa au kipindi kingine tutaanzia hapa. Itawasaidia kuendeleza mada, maana utakuta kuna mtu alifuatilia kipindi hiki anataka session 2 inaendaje.
Asante sana kwa mawazo mazuri wapenzi watazamaji. Kwa kweli kipindi cha leo kilikuwa moto kama jinsi mlivyoona, mpaka tunaona muda umekuwa mchache, lakini hatuna jinsi, inabidi tuwaage. Tulikuwa na mada inayosema wazazi wa leo wanalea au wanatoa huduma. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na idara ya wanawake kutoka Kanisa Kuu Ebeneza, kipindi cha wanawake wa neno, na kipindi hiki huwa kinarushwa kila siku ya Jumatano saa 4 kamili asubuhi, na kinaletwa kwenu na waongozaji wa idara ambao pia na wenyewe ni wanawake wa neno. Kwa hiyo tunatamani kila siku muendelee kutuangalia, subscribe, share na comment kupitia YouTube channel yetu ya kanisa KKKT Ebeneza Kanisa Kuu Shinyanga. Mlikuwa na mimi mwongozaji wa kipindi hiki Everine Kashaija, nikiwa na mwenzangu pia
Leticia Julius. Asante sana ndugu watazamaji kwa kuendelea kutufuatilia kwa kipindi hichi. Tunaomba basi usikose tena kipindi kingine. Hakikisha una subscribe, una comment, lakini pia una share kipindi chetu hiki. Hakika utapata mafunzo makubwa sana. Tunawashukuru sana wageni wetu wazuri kwa kutufundisha na kutuelimisha, na Mungu aendelee kuwabariki sana.
Wanawake wa neno. Kwenye shida nasimama, si kwa nguvu zangu peke, nina mwamba wa milele. Nina ahadi hai, najenga familia kwa hekima na jamii kwa huruma. Nikivaa kweli na